Naam, hello, habari ya muda na wakati kama huu ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Harmonize bana, mara baada ya kuachia ngoma yake hii mpya, mambo mengi sana yameibuka. Yes, mambo mengi mno, lakini hiki alichokitangaza yeye sasa ndicho kinachokuja kufunika mambo yote yale ambayo yanajitokeza. Tunajua kuna some identities ambazo mtu anakuwa anajulikana nazo. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanafahamika kutokana na tabia fulani, wengine wanajulikana kutokana na issue zingine, na wengine pia wanakuwa na mambo yao binafsi. Sasa kwa Harmonize naye amekuwa sehemu ama moja kati ya watu ambao wanajulikana kwa tabia fulani ambazo zimeshakuwa tayari ni sehemu ya maisha yao. Sasa pindi watu wanapokuwa hawazioni hizo tabia, wanakuwa na maswali mengi sana, wanajiuliza imekuwaje, hii kweli ni ya Harmonize au imekuwaje? Sasa Harmonize ameamua atangaze rasmi na kuweka wazi juu ya kutoonekana kwa baadhi ya tabia hizo. Moja kati ya tabia ambazo zinajulikana kabisa kuhusiana na Harmonize ni ile identity yake. Yes, mara wengi tunafahamu kabisa imezoeleka yao yao na ishuka hizo hapo. Sasa ghafla hapa kati ikaja ID ya Harmonize ya kukohoa. Damn. Sasa katika wimbo huu mpya bwana, Harmonize hajakohoa. Hii ndio imekuja kumfanya Harmonize aandike kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi hatukukitarajia, ila kwake kime make sense kinoma noma. Sasa ni headline za mwanamuziki kama kawaida Konde Boy Harmonize mwenyewe ambaye ametumia Insta story yake kuomba radhi kwa mashabiki zake kwamba kwa nini hakukohoa katika wimbo wake huu mpya ambao unaitwa Mwaka Huu Ni Wangu. Yes, Mwaka Ni Wangu, ambapo anasema staili yake hiyo ambayo anaitumia kwenye kukohoa imekuwa kama ni identity kubwa kabisa kwa Harmonize. Sasa kupitia Insta story yake Harmonize ameandika maneno yanayosomeka hivi: ili la kuto kukohoa kwenye hii ngoma mpya Mwaka Wangu halitajirudia tena, nisameeni yao yao. Umeona eh? So hii imekuja kumake headline kubwa sana kwamba kumbe mwamba akiwa jukwani bana ni mtu ambaye hii tayari ameshaichukulia ni imeshakuwa ni ID yake kabisa, tena ya kudumu kabisa. Yes, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kwamba imeshakuwa ni utambulisho wa Harmonize. Alianza na ile of course yao yao ambao mara nyingi imesikika na ilikuwa ina sound good sana. Na mara baada ya kuanza kutaniwa ama kipindi ambacho WCB wanamsema ni mla miadarati na shuka hizo hapo, ndo akawa anaonyesha ile kwamba yeye kweli na Moshi ni dam dam yani, of course, maana kakohoa kidogo alafu anajiita jeshi na mambo kaa hizo hapo. Kwa amesema hilo la kuto kukohoa halitojirudia tena, kwa maana kwamba anaichukua hiyo kama ID yake ya kudumu kwa sasa. So ina maana katika kila ngoma ambayo itakuwa inatoka ama katika kila ngoma ambayo Harmonize atakuwa anaiachia, basi tutarajie kuona akikohoa kwa namna moja ama nyingine. Hili ni baraa kubwa zaidi ambalo kalitangaza na ni wazi kabisa kwamba hawezi akafanya ngoma bila kukohoa. Lakini nikukumbushe tu, hivi karibuni Harmonize amefanya show moja kubwa sana katika jiji la Dar es Salaam, eneo linaloitwa Chanika, na katika eneo hilo alifanya show moja kubwa na ya maana, of course, bonge moja la show ambayo kwa namna moja ama nyingine mtu yeyote yule angeisifia. Alikuwa katika show ya ambayo iliandaliwa moja kati ya vituo vikubwa kabisa vya radio na television hapa nchini Tanzania, na aliperform vema kabisa katika show yake hiyo, ambako kama kawaida vingoma vipya vipya vilibondwa, na ndo kipindi ambacho kesho yake akaachia huu wimbo wake mpya kabisa Mwaka Ni Wangu. Yeye Harmonize kuhusu wimbo pia anaendelea kupromo katika mitandao yote ya kijamii hususan Instagram, ambako yeye mwenyewe Harmonize anaandika mambo mengi sana kuhusu wimbo huo. Moja kati ya vitu anavyoviandika sana ni kwamba hili goma ni kwa niaba ya wapiganaji wote, hasa wale tunaomtanguliza Mungu. Niseme wazi, mpiganaji mwenzangu, yes, na mimi pia nawaombea sana Na huu mwaka ukawe wako, tembea kifua mbele huku ukiamini maneno yanaumba, kemea pepo la kujiweka nyuma. Let's go, huu ni mwaka wetu, enjoy, link on my bio. Yes, ni bonge moja la ujumbe ambao ameuandika. Lakini mwingine anasema hili goma ni kwa ajili ya brothers and sisters ambao mpo mtaani mnapambana na stress kibao, michongo haiendi, madeni, unakaribia kukata tamaa, unawaza kurudi mkoani, yani home. Sikia tuko pamoja na kuombea baraka kibao, mambo yakae sawa. Sikiza hii ngoma then mwambie Mungu huu ni mwaka wangu, kisha nenda kakimbize. Mwaka wetu wa nyonge kutoboa haina kufeli 2022 ni mwaka 2022. Wauza chips akawatagi mabodaboda, hashtag vinyozi, hashtag dereva bajaji, hashtag mangi, hashtag wauza genge, bila kusahau mapusha wote na wala vitu vikali. Oya, mwaka wetu, linki kwenye bio hapo. Yes, ikawa ni ujumbe ambao anazidi kuhamasisha na watu wengine. Anasema brand new video, mwaka ni wangu, out. Jablanti ameshoot na anasema love my brother and sisters tuliokamilisha hili swala. Yes, ni moja la ngoma kali kabisa. So Harmonize anaendelea kupromo nyimbo yake, lakini vipi, ngoja tupite kwenye Insta story huku kidogo. Tunamuonyesha King Chinga, ameonyesha picha za Ibra ambazo pia nahisi ni video inakaribia kuachiwa hivi karibuni ya wimbo mpya. Yes, lakini pia akaonyesha bajaji mojawapo ambayo imeandikwa Zaburi 23, alafu nyuma kuna picha kubwa ya Ibra. So hii ni love, ina maana anasema just for the two. Amechukua pia, anaonyesha anakula bata na mpenzi wake, kachukua boti ambayo imechukuliwa kwa ajili ya wawili peke yao, yani kwa maana ya yeye na mpenzi wake. Yes, tunamuona mwanadada Brianna hapa akienjoy kabisa na ishukavyo kwenye yati moja matata kabisa. Yes, watu wanafurahia maisha na ishuka hizo hapo. Unajua mkitoka kwenye kuachana bwana ama kuzinguana, penzi linakuwa jipya, linakuwa kama ndo kwanza linachanua upya. So Harmonize kakamilisha ama kaweka wazi kabisa juu ya ujio wa ngoma nyingine nyingi ambazo kamwe amesema haitojitokeza kuto kukohoa. Nini maoni yako? Je, ID hiyo ama hiyo sign ya Harmonize kukohoa ni kali au bado unaona kawaida? Acha comment yako nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na wanachama wema, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu na jamaa popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.